Umeona? Yaani kabebwa kila kitu, sio kwamba ni sahihi sijui ni game ya leo yote yani ilikuwa ina maelekezo. Umeelewa? TFF walikuwa Azamu, bodi ya ligi walikuwa Azamu, marefari walikuwa Azamu. Wameungana timu 16 zote leo kwa ndani ya Azamu. Kwa nini? Tucheze mpira. Ushahidi upo, kwani si ndio huo?
Upo lazima
Nisikilize, ngoja niwaambieni ndugu waandishi wa habari. Watu tunajua mpira. Umeelewa? Kafungwa Arsenal, kafungwa Man City, watu hawalalamiki. Kadi nyekundu ile haikustahili kuwa kadi nyekundu. Yule alikuwa beki wa mwisho. Boka ndo alikuwa beki wa mwisho. Kwa nini atoe kadi nyekundu? Umeelewa? Basi balance mchezo. Azamu anajiangusha, wanalala. Hatoi kadi, hafanyi nini? Golikipa analala, hatoi kadi, hafanyi nini? Kwa nini? Diarra anaenda kumuelekeza refa vipi? Anampa kadi. Huoni maelekezo yale?
Kwa upande wa Azam pia alionekana kulalamikia penalti ambayo alionekana mchezaji wao kuangusha kwenye box.
Sawa. Sawa.
Unakiri kwamba
Sawa, ilikuwa sawa ni penalti. Si hatujakataa watu wa football. Umeelewa? Sawa ni penalti, walistahili wapewe penalti. Lakini sisi tunachokiongelea kadi nyekundu.
Huoni kama mlizidiwa tu siku ya leo?
Sasa hatujazidiwa. Boss position nimezidiwa, nimeongoza mimi.
Angalia ball position
Kila kitu mimi. Hamna alichonizidi wale. Umeelewa? Hamna kitu alichonizidi leo Azamu zaidi ya fitina. Na hii fitina sio Azamu peke yake. Ina maana kuna watu nyuma yao wanafanya fitina Yanga asichukue. Wanajulikana kwa najui kwanza marefari TFF au nani. Hawataki Yanga achukue mara ya 4 back to back. Kwa nini? Umeona? Hivi vitu waache. Waache ubora wa timu iamue nani awe bingwa. Umeelewa? Kwa nini tunani tupepese macho? Timu ambayo imesajili vizuri imejiandaa, acha achukue ubingwa, sio mlete fitina. Tuendeleeni na fitina.
Ukiwa na maana kwamba huenda msingepewa red card mngefanya chochote kile.
Yaani sikiza nikwambie, football iko hivi, angewapa penalty afu sisi tukawa kamili, tungempa 5. Ukitaka kuamini hii game ilikuwa game ya nani? Amini wamepewa kadi nyekundu. Tumepewa kadi nyekundu, wametufunga goli moja hilo. Wangepewa wao.
Pengine ufikirie Azam ameshindwa kufanya uteja, ameshindwa kuvumilia.
Sio uteja ameshindwa kuvumilia blaza. Sisi tunachokiongelea hapa ni football. Tufungwe kihalali, sio fitina. Sisi fitina tutaki, tufungwe halali kabisa. Yaani hata goli 5 sisi tuko tayari. Lakini hiyo kihaki bini haki. Umeelewa? Kama tunavyoshinda sisi, haki bini haki. Wachezaji, uwezo wa timu viamue matokeo, sio mtu kwamba from where kalala na mke wake anatoa maagizo bwana leo Yanga lazima afungwe.
Ukirudi pengine sasa katika eneo la kiuchezaji, ni katika maeneo gani ambayo Young Africans leo pengine hamkuwa vizuri?
Kote tulikuwa fiti. Yaani kote 90% tulikuwa fiti. Ila sema tu ni makosa ya kimpira tumeadhibiwa basi. Mwisho wa siku tunaenda zetu Mtwara, tunaenda kuchukua pointi 3, tunarudi. Yaani sisi tunarudi blaza.
Hii pengine haiwakatishi tamaa kuona tayari mmeshaanza
Hatukatishi tamaa sisi sio, ngoja nikwambie. Sisi sio Azam. Mwaka jana mwezi wa Ramadhani wametufunga goli moja kwa Mkapa pale. 2-1 na hisi kitu, si ndio? Umeelewa? Na tukawa mabingwa. Azamu wasikomalie Yanga tu. Wacheze mpira inavyostahili. Kwa nini wanaikomalia Yanga? Wakicheza na Simba na kula goli 4.
Mechi ya Simba anavyocheza afu utasema nyinyi ndio
Kwa nini?
pengine mnyama anakuwa anajua namna gani
waandishi mpo.
Hapana.
kumdhibiti.
Hapana. Sio kweli. Napo panakuwaga na maelekezo, lazima Simba ashinde. Umeelewa? Azamu kama anaamua kucheza mpira kama anavyocheza na Yanga, anaweza akawa bingwa. Lakini kama anacheza mpira kwa maelekezo, hawezi kuwa bingwa.
Ukiwa na tafsiri Azam
Na ndio maana hata kafu kai kutoka, kwa sababu hana malengo, hana ficha yoyote. Kwa nini? Umeelewa blaza? Sisi Azamu kutufunga wala haijatuuma na tulalamiki, lakini wacheze kinavyostahili kucheza na timu zingine wanavyocheza hivyo. Kesho kutwa anafungwa na KMC, anamfunga Yanga, unafanya kazi gani? Umeelewa? Alafu unashika nafasi ya 4. Why?
Kwa mara ya kwanza katika msimu huu umepoteza goli licha ya kupoteza mchezo. Umeweza kuruhusu bao ikiwa mmecheza michezo kadhaa na hatimaye leo Azam FC wameweza kuwafunga.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi naongeaga mara nyingi sana football. Nilishawaambiaga wana Yanga tupunguze jaziba. One day tutafungwa, one day tutatoa sare, one day tunaweza tukakosa ubingwa. Na kweli haya mambo yote yanatokea, lakini tunakosaje ubingwa, tunafungwaje? Ndio hapo. Umeelewa? Hapo tu tunafungwaje? Hapo tu. Hawajatufunga kwa uwezo.
Kwa uwezo, ile hali ilionekana safu ya ushambuliaji ya Yanga leo haikuwa vizuri.
Nisikize blaza nikwambie, refa akishapewa maelekezo timu hata icheze vipi ni kazi bure tu. Amini usiamini.
Na kitu ambacho kinatuuma, mimi na ndugu yangu tumeingia mapema sana, lakini kitu kilichotokea, tumefika mlangoni tumesachiwa, tumekaa kwenye benchi tumetolewa. Yaani wameanza kucheza na nje.